Kindiki ni mtu anaweza fanya kazi na Wakenya wote Kenya nzima, hana ukabila, abagui. Akija Mombasa hii tunajua Kindiki uko Mombasa na anakutana na wana UDA na uwanga, tunakaa naye, tunazungumza naye, anatuambia Kindiki anatuambia tukae na umoja. Hizi siasa zimefanya hata hakuna maendeleo inaendelea saa hizi. Kwa hivyo tunataka viongozi saa hizi wamalize, Kindiki aapishwe mara moja, waanze kazi na rais, wapatie Wakenya kazi.
Twaelewa mtu ambaye kwanza alikuwa anastahili ilikuwa ni Kindiki Kithure. Filfinyange ilifanywa hapa na pale, ndio maana hiyo nafasi ikabadilishwa, lakini sasa hii kazi imepata mwenyewe. Wewe kama ni deputy president, lazima pia uingiliane na article 10 ya katiba ambayo inaongea kuhusu national values na principles of governance. Lazima uwe ni mtu ambao uko patriotic, lazima mtu ambao uko non-discriminatory. Lakini ukiwa kama ambaye hueleweki vizuri, basi katiba ina njia ya kukuondoa na kuweka mtu mwingine. Lakini sisi suitability ya Kindiki Kithure haiwezi kuwa questioned. Amekuwa performer mzuri sana kama cabinet secretary wa Interior, amejiconduct kwa njia ambayo hata article 75 inasema, sub article C inasema uje conduct ina maana ambayo hautaaibisha ile ofisi.
Tunamshukuru maana ameregesha nafasi hii tena kwa mlima, na tumeona mtu ambaye amepatia nafasi hii ni mtu mwenye ako na tajriba ya kisiasa, kimasomo yuko sawa, na katika kimaadili pia ako sawa.